Wizara ya Mazingira imezindua mpango wa kurejesha maeneo yaliyoharibika ya Mlima Elgon kupitia mradi wa miaka 10 unaolenga kupanda miti milioni 100. Mpango unalenga pia kurejesha ekari 103,000 za msitu unaotarajiwa kusaidia katika urejeshaji wa ekolojia, uundaji wa ajira, lakini pia kujenga amani katika mpaka wa Kenya na Uganda kupitia ushirikishwaji wa jamii. Waziri wa Mazingira Deborah Barasa amesema kwamba mradi huo unaendeshwa na agizo la Rais William Ruto la kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032, na ametoa wito kwa washirika na wafadhili kuunga mkono utekelezaji wake.
I'll make sure that I go along with the 10-year program that you are going to agree. One, to mobilize stakeholders and communities to actively participate in restoration and livelihood improvement. I'll be championing intersectoral collaboration across government departments, counties, and development partners.
We have gone out to break the barriers between communities, KFS, communities, and ministry, and work together. Because we know the solution lies in the communities that surround this forest.
15 billion is improving economy. 15 billion is climate resilience. 15 billion is ecosystem restoration. Mount Elgon restoration is also a peace-building initiative, being a transboundary ecosystem, serving multiple communities. We are calling upon you as developers and implementers. Support us in this call to restore the ecosystem because of the critical value it has to our country, Kenya. The private sector as well.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Amerisha Witi. Jioni njema.